From radio dramas to music talks, poetry, stories, and the word. This is your full December lineup on Christmas Frequency. Stay tuned to 99.9 Light FM, where every day brings a new Christmas moment.
Vidzeko, zalamkadze. In other words, that is hello, mmeamka vipi? So my name is Eva Mtunji na mimi ni Mijikenda kutoka kule Coast. Yes, and Mijikenda has 9 tribes. Yangu inaitwa Kambe. Sasa sitawakumbusha social studies, but Mijikenda has 9 tribes and mimi ni Mkambe. Today I'm going to tell you my story, my Christmas story, how we do celebrate Christmas. And yes, so that let's see how my Christmas story is different from yours. So we're going to dive deeper. Kambe, mimi ni Mkambe, lakini ukoo wangu unaitwa Mwamturi. Sawa? Kambe kule kuna different ukoo. Sawa, kuna ukoo different different, watu wana celebrate Christmas tofauti tofauti, lakini kuna kitu specific ama kuna kitu unique ambayo kila mtu ama Wamijikenda wote ambao wanafanya. Kwa hivyo mimi ni Mkambe na ukoo wangu unaitwa Mwamturi. Haya, kuanzia Christmas, kama mnavyojua, kwanza wa Coast wote huwa mambo yao mbwembwe, twapenda mbwembwe sana. Yani we love celebrating, and even in weddings we take like 3 days. So for Christmas, celebrating Christ's birth, it always starts mapema pia. Haya, tunaanza na 24th usiku. Kama kawaida inalingana na familia. Kama familia imeokoka ama familia iko mambo ya dunia kidogo na kuokoka, inalingana. Sasa kwa sisi kikwetu kabisa, ikifika 24th jioni kama kawaida tunaenda kanisani. Hivyo ndio tunaanza na kanisani, tunaenda kukesha, tunakesha kanisani mpaka saa 6. Saa 6 ikifika twashangilia kwa shangwe, mwaka, okay. Merry Christmas. Merry Christmas. And as a tradition, kids normally run around the whole village. Sasa kule Kambe, kwetu ni Kambe. Kwa hivyo tunazunguka kwa kila mijiji tukiambia watu Merry Christmas usiku mzima. Tunakimbia, tuna mangoma zetu, tutapiga ngoma. Utapata wakati mwingi huwa labda hatuna ngoma zenyewe, kwa hivyo tumeshikilia mabati na labda kijiti. Tukipiga ni raha, yani tuzunguka tukiimba kila aina ya nyimbo za Christmas, nyimbo za Mungu, kila aina ya nyimbo, Zuchu, Diamond, zote. So tunakimbia tukiimba mpaka labda saa 9, saa 10 hivi, kila mtoto anafaa kuwa ako nyumbani. Haya, tukishaenda nyumbani tulale, the next morning ni Christmas asubuhi. So wale ambao wanaweza kukesha wanakesha. Kama nilivyosema, kulingana na familia yenu ama kulingana na tradition zenu. Sisi watu watakesha hapo, wazee wanakunywa kitu inaitwa mnazi. Sijui kama mmesikia mnazi, hiyo ndio pombe. Wazee wameketi wanakunywa mnazi wakisikiza nyimbo mpaka asubuhi. Kuna nyimbo zetu zile zaitwa mwandhele, nyimbo za kitamaduni. Haya, asubuhi ikifika, wa kuokoka kama sisi tuliokoka, watu waende kanisani asubuhi lazima. Kina mama wako kule jikoni wanaandaa. Na sasa tumefika sekta ya mamkuli, lazima nitaje kwa sababu sisi tunajulikana na hayo mambo. Mamkuli pale kama kawaida, kama desturi, rice. Inaweza kuwa hizi siku zote hatujakula rice, lakini sisi kama Wakambe wa Mijikenda, Christmas lazima watu wale rice, wali wa nazi. Wali wa nazi kutachinjwa labda ng'ombe ama mbuzi, hiyo ni lazima, lazima Christmas mbuzi ama ng'ombe achinjwe. Mahamri, sasa acha niwaambie, mahamri yanaanza kutayarishwa 24th. Ndo tukiamkia 25th mahamri yako. Mahamri mengi kina mama wanatengeneza mahamri, hiyo ndo kazi yao kina mama. Wanatengeneza mahamri usiku mzima 24th. 25th mkiamka asubuhi, kwanukia mahamri, unajua jamani Christmas imefika. Sasa mahamri. Haya, nini tena? Kuna matumbo. Sasa yule mbuzi akichinjwa, matumbo yanachemshwa, nyama inaekwa, Alafu kuna kichwa kwa wale wa kupenda mtura ama nini. Sasa yetu twaita marondo. Kichwa, miguu pia kinawekwa kando. Sasa haya, tukishatoka kanisani, lunch, wali wetu wa nazi ama wengine inalingana kama pia kama mna watu wako na uwezo, wako na huo uwezo wa kupika pilau, wengine wanapika pilau, lakini sana sana ni wali wa nazi ama pilau, lakini mbuzi lazima ichinjwe. So tukitoka kanisani tunakula hiyo lunch, huo wali ama pilau, alafu tukimaliza ni wakati wa kutembea. Wazee wakishamaliza kuna mahali pao wamekaa, kina mama mahali pao wamekaa, wazee pale kuna vinywaji vyao, mnazi ama wine kwa wale ambao wamefika huko, lakini mnazi ndo sasa yenyewe yani ya kienyeji. Wazee wamekaa kando wanakunywa mnazi. Watoto sasa, hapo ndo wakati wetu wa kushine. Watoto kama desturi Kimijikenda, ikishafika Christmas watoto hawaruhusiwi kuwa nyumbani, mnaacha wazee wabaki nyumbani wajivinjari. Nyinyi mnapewa pesa mwende mtembee. Sasa kitambo traditionally watu walikuwa wanatembea kwa maduka, mnaenda mnanunua vibofu, mnanunua vidude, vidude yani toys yani. Sasa mnaenda mkitumia, mkifanya fanya nini, mnaenda kwa mashangazi, kila mtu kutembea kwa, yani kila mtu leo tuenda kwa shangazi, leo tuenda kwa nani, kila mtu yani hiyo siku ni siku ya kusalimia kila mtu. Tumetoka kula nyumbani, lakini tutaenda kula tena kwa shangazi. Tukimaliza tuende sijui kwa shangazi wa wapi tena tukule. Kwa hivyo ndio desturi kutembea. Tukishamaliza jioni ifike, tunarudi tena nyumbani. Labda tulikula rice, wali mchana, hiyo usiku sasa tule pilau. Alafu hiyo jioni pia nyama choma, tumekaa hapo nje na pia kuna moto ili tupate ile kubarizi. Haya, jambo lingine ambalo utafanya ni nini? Haya, hiyo ambayo nimetaja ilikuwa traditionally. Modern wise, unajua mambo mengi yamebadilika. Kuna mambo na madisco, manini. Kwa hivyo familia zingine wanaweka disco, watoto usiku usiku wanaenda wanacheza disco. Sasa kule kwa Mijikenda wanaojua kuna mtu anaitwa DJ Badaga. DJ Badaga, mkisikia zile beats zenye zile katu katu, we editor, hebu weka tafuta hizo nini hapo, katu katu. Sasa hizo ndo utasikia Christmas nzima, usiku mzima unasikia tu beats. Na hiyo ndo tradition ya Mijikenda usiku mzima, yani hiyo tu. Kuna pia bango, tunasikiza bango. Hizo ndo aina za nyimbo za Wamijikenda, kusikiza hizo nyimbo wakati wa Christmas, kukaa pamoja. Na nikimalizia ni kusema tu kwamba sisi Wamijikenda, haswa mimi Mkambe ama sisi Wakambe, tunasherehekea Christmas ama tunafanya Christmas kwa kujiunga pamoja kama familia, kula pamoja, kuchinja, kula vyakula ambavyo hatujakula kwa wakati mwingi. Unajua tena na hali za dunia sasa hii wakati ni mgumu, so kuna vyakula vingine labda hujakula, tunakula pamoja, tunapiga story pamoja. Ni wakati wa kujumuika na kusalimia watu wengine pia ambao hatujasalimiana kwa muda mrefu na kusikiza nyimbo za kitamaduni pamoja. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunasherehekea, hivyo ndivyo tunasherehekea Christmas yetu kama Wamijikenda. Wamijikenda hoye! Yes, na nikimalizia tena, mi naitwa Eva Mtunji, mimi ni Mmijikenda na najivunia kuwa Mmijikenda.
Hi everyone, my name is Shikuku Yuvin and welcome to the Luhya Christmas Story. When I say Luhya, I don't mean every single Luhya you know, okay? Luhya has 18 sub-tribes. 18 ama 16, 16 sub-tribes. It depends. And with so many of them, every Christmas story is different. But I'll tell you from me. So I am a Wanga and I speak of the Wanga Christmas story. And when I say this, I don't mean every Wanga you know. Again, I'm speaking of Yuvin and the people around me, okay? Yuvin and the Luhya community around her. So our Christmas story is different from different people, but then I'll speak of it from a Christian Luhya, you get? Mtu Christmas for us is going to the church with others. Unajua Christmas stories zinaenda different. Kuna watu they don't go to church, so their Christmas does not relate there. Kuna wenye we go to church and our Christmas relates there. So for my Christmas story, Ama from the Luhya Christmas story, from my perspective, the Christmas starts November. Yes, starts in November. And here, people are preparing for dramas, musics, poems, and performance. Theater performance. You'd ask, "Hey, na nyinyi watu mmeiva." Yeah, it's because we practice a lot. Anyway, so all these will be showcased on one day, 24th of December. Sasa hiyo ni for those who go to church. Kwa wale tunaenda kanisa sasa, on 24th of December, we have the sasa whatever has been rehearsed, practiced and perfected over kuanzia November mpaka December 24th. Sasa that there are songs kama za drama but in Luhya. Sasa there are songs, there are poems, Luhya and Swahili, it varies. And on that day kuna pia drama, and the drama starts from all the books za Bible zenye zinaongelea the gospel, all of them. Vile tunaanza na stori za Mary first meeting the angel, to Mary in the manger with the baby Jesus, to Mary fleeing to Egypt. Yes, so over 2 hours of the Christmas story, the gospel one. So it depends with other churches. Kuna wenye wanaifanya in purely Luhya, kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ukienda huko utafloat if you don't understand Luhya. And there are those who mix Luhya, Swahili, and kuna wa Kiswahili fluently kuanzia mwanzo hadi mwisho. So 24th of December is when people showcase those dramas they have done. And back, kuna kitu nimesahau kuambia people do kianzia November. It depends with how, I don't want to use the word drunk, but due to a lack of a better word, how drunk you want to get. So watu wa busa start brewing their busa November ama earlier, depending with the level of alcohol you can manage as a person ama as your family. Sasa after watu wameenda church, they've had a whole day of showcasing talent and all the Christmas spirit, they go back home. Hapo sasa ndo wale wa kukanda mandazi wanaanza, wale wa kuchinja mbuzi, wale watu hawataki stress ya kuanza kuchinja on 25th, they do it then. Wanachoma, wanachemsha, just in preparation for the next day. The next day pia, depending with others, kuna wale wataraukia church, waende church for the service of the mass, alafu warudi sasa ni mapochopocho, just having a meal together. Na wale wa kubugia pia watabugia, lakini for those who don't, it differs. Kuna wale wa soda, kuna others just take tea, just that depends with how family is. And when it comes to meal, it depends with how well off the family is. Kuna wale watachinja mbuzi, kuku, they'll buy meat, chapos, rice, pilau and all that. Na kuna wale they are not very capable, so they just do kuku ya Christmas na chapo, something like that. And pia kuna wale wenye they are able, so when they are done with all that, they invite other members. Unaona? The family is capable and they know someone who cannot, so they invite other people for their Christmas, wakuje wale pamoja and all that. So Christmas ikishaisha sasa, the 25th is over. The next day sasa, on 26th, is the parents' biggest nightmares. It's a myth, it's a reality to others, but it depends on the family. So it's the bullfighting on 26th of December. Let me tell you, the whole road. Kama wewe unaishi Kakamega and you are supposed to go to Mumias, just know you are late. You are late because once it starts, you just saw there are so many activities that day. Kuna ball, kuna bullfighting, kuna pia bado those two activities zenye zina happen. Na ukumbuke, I won't speak for whole of Western, but in Kakamega, the MPs, not all, some, they have the MP Cup. Yeah, that is a football match for the winning people. You know, like Kakamega is a whole. There is where I come from, there is Mumias East.
Msinichonge juu our MP, I know that will be a topic. Anyway, sasa there is the Salasia Cup. I don't know. No, there's not, I think bado iko. I don't know if it's still there. There's that. Sasa with that pia, after you come from a ward, you come down to smaller places. So those places zina compete against each other to find the best team in Mumias East Ward. After that, by the way, bado there's still the Kakamega Cup and there's the Malala Cup. So there's also competition among wards to describe ama to find which is the best football team in Kakamega. So imagine sasa that 26th vile kunakuwaga, there is a ball game, there is the bullfighting, and after that unajua tu where kuna such kind of games and everything, youth are there. And these people are not drinking juice, okay? These people are not drinking juice. So in that kind of chaos, if you are late, well, achana tu na hiyo safari juu you won't get wherever you are going to on time at all. Kuna ile unasemanga nikitoka 15 minutes later I'll still get there. This will not happen. Let me tell you, the road is full. Watu, gari, pikipiki, ng'ombe, everything you can think of is literally on the road. So on 26th is when there's the bullfighting, and it is a whole activity. Unaona vile watu wanaendanga kuwatch FIFA? That is what happens. Kila mtu anaenda kuwatch bull and bullfighting, and it's bad because there's even gambling in that. Kuna watu wana bet which bull will win. And money is going there, by the way, for the betting, and they vary from small kids to big people. Watu wanabetia, if this animal wins, I'm giving you my chapo or I'm giving you my mandazi, something like that. And it starts from that early age to the big people who actually bet for very large sums of money. Na hata ng'ombe si yao, imagine. Anyway, so after that, like I said, there's a whole celebration, and most youths, not all, but a number don't get home. So the parents be like, "Oh, msichana alienda kuwatch bulls zikifight, mbona hajarudi? Or this boy, why is he not home?" And yeah, most of these people actually show up on the first of the next year. Sherehe sheria, wanaenda wakiendanga. And others actually come days later. Na wengine hivyo ndo wanaolewanga na kuoa. It's sad for parents who actually gave their kids permission to go out, have fun, and never came back. Wanarudi na I decided to get married or something like that. So yeah, that's it. That is basically the Christmas story in Luhyaland. You have to do the Christmas drama. Let me tell you, people come to watch that drama. Mtu hata ajui ni church gani, lakini ata walk kilometers just to go watch that drama. And then there's the Christmas vibe, the mbuzi, nyama, kuku, busaa for those who take. So it's a vibe. And then the bullfighting on 26th just to crown everything ya Christmas. So from me, how is their Christmas story? How different or how similar does it differ to me? How do you hear something I said like, hata sisi tunafanyanga hivyo, or it's what are those people doing? Yeah, that's it. So from me, from our community to yours, a Merry Christmas.